Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo wa CAF Super Cup ambao ilikuwa ni fainali ikiwakutanisha hawa WYDAD Casablanca dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao umemalizika kwa RS Berkane kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Wydad. Lakini hapa ukija kuangalia katika takwimu za mchezo huu, shots kwa Wydad zilikuwa ni 19 na shot kwa RS Berkane zilikuwa ni 6 tu. Shot on target kote pande zote mbili kulikuwa na shot on target 4-4. Umiliki wa mpira huku Wydad walikuwa na umiliki wa mpira asilimia 63 huku RS Berkane wakiwa na asilimia 37. Pasi ambazo walipiga Wydad walipiga pasi 351 huku RS Berkane wakipiga pasi 217. Alafu ukija kuangalia utengenezaji wa pasi ni asilimia 72 kwa asilimia 58, huku Wydad wakiwa na asilimia 72 huku RS Berkane wao wakiwa na asilimia 58. Faulo ambazo zimechezwa huku Wydad wamecheza faulo 15, RS Berkane wakiwa wamecheza faulo 25. Kadi za njano huku kwa Wydad kulikuwa na kadi moja ya njano, kwa RS Berkane kulikuwa na kadi 3. Red kadi kwa pande zote mbili hakuna. Offside kwa RS Berkane kulikuwa ni 0 huku Wydad kukiwa na offside 2. Kona huku Wydad walikuwa na kona 7, huku RS Berkane wakiwa hawajapata kona yoyote. Lakini ukija kuangalia kwa takwimu za mchezo huo, umiliki wa mpira na asilimia kubwa umeenda kwa Wydad, lakini matokeo hayakuwa upande wao, ambapo RS Berkane wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Wydad. Lakini goli la kwanza la RS Berkane liliweza kufungwa na El Bahri dakika ya 32 ya kipindi cha kwanza, na goli la pili lilipatikana kwa mkwaju wa penalty kutoka kwa El Maudan dakika ya 71, na mchezo ukawa umemalizika hivyo, na kombe la CAF Super Cup mwaka huu wa 2022 limeweza kwenda kwa RS Berkane. Nini maoni yako kwa RS Berkane kuchukua kombe hili la CAF Super Cup msimu huu wa 2022? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.